Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza tomato sauce au sosi ya nyanya. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii au kama mgeni kwenye chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata video zetu mbalimbali za utengenezaji wa vitu mbalimbali vya ujasiriamali. Karibu sana, take the common things and make it special. Chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Karibu sana, karibu sana. Kama una maoni utakomenti hapo chini na sisi tutafanyia kazi. Karibu sana.
Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia Ajira, kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani na zile zisizokuwa za viwandani. Ina vipimo ya masomo yetu yaliyopo humo, masomo yako mbalimbali, sabuni ya maji, sabuni ya magadi na vitu kadha. Kitabu cha pili ni hiko Sunrise, sabuni ya magadi na tiba. Kitabu hiki ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp. Kina utengenezaji wa sabuni za magadi na pia sabuni za tiba zile za asili, za kahawa, za mkaratusi, za mwani na sabuni kadha wa kadha. Kitabu kingine Sunrise, Usindikaji Unalipa. Kitabu hiki kimehusu mambo ya usindikaji, ni kama pilipili, achari, kusindika ndimu, peanut butter, viungo, ungalishe na vitu vingine kadha wa kadha. Vitabu vyetu vyote ni soft copy, unatumia kwa WhatsApp au email. Asante sana, twende kwenye somo la leo.
Kwanza unaziosha nyanya zako kama unavyoziona hivyo, kisha unazichagua mzuri na zile ambazo zimeharibika unazitoa. Ukishaziosha hivyo unaweza ukazimenya na maganda yake, au unaweza kwenda kuzichemsha ili ziweze kujimenya kiurahisi zaidi, ili uweze kutoa hizo rangi nani hizo mbegu na utoe hiyo layer ya juu ya nyanya, hayo maganda. Kwa kitu ambacho unakifanya unazichagua hivyo vizuri kabisa kama unavyoona hapo, unazichagua kama hivyo unavyoona hapo. Ukishavichagua hapo, kuna mbovu kama hii lazima uitoe. Nyanya mbovu unaitoa na unatoa vikonyo kama hizo. Sasa tunaenda kuziweka kwenye maji ya moto ili kuweza kutoa hiyo rea, au unaweza kumenya kama nilivyosema, ukamenya safi kabisa, ila mimi nilizichemsha hivyo. Next video tutaonyesha jinsi ya kumenya, tunafanyaje hivyo. Leo niliamua kwa kufanyia demo tu kwa nyanya kadhaa tu, jinsi ya unavyoweza kusindika nyanya zako zikakaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo sasa hapa unazitoa kama hivyo, unazitoa safi kabisa, unazitoa hivyo ili zipoe. Zikishapoa unaenda kumenya, kutoa lile ganda la juu. Ukishalitoa lile ganda la juu kama hivyo, unaona hapa tunatoa ganda la juu. Hakikisha umevaa gloves zile za mapishi kama unavyoniona hapo. Kwa hiyo unatoa lile ganda la juu kisha unaweka pembeni. Naendelea kuzimenya hivyo. Nikishamenya hapa na kwenda kuchukua blender yangu naanza kusaga. Ila kabla ya kusaga na katakata hivyo kama unavyoona hapo, ili ziwe rahisi wakati wa kusaga. Baada ya hapo nachukua blender naanza kusaga hizi nyanya zangu kama hivyo unavyoona hapo. Nikishamaliza kusaga naweka kwenye beseni mchanganyiko wangu kama unavyoona hapo, nitauweka kwenye beseni. Nikimaliza naanza kuchuja kama hivyo, nachukua chujio naanza kuchuja vizuri kabisa kama unavyoona hivyo, nachuja vizuri kabisa ili tutoe zile mbegu ambazo hazijasagika, nadhani utaziona hapo juu. Nitoe hapo ili niweze kuchuja vizuri kabisa na tupate rojo la nyanya ambalo liko safi kabisa. Kwa hiyo kama hivyo tunavyoona hapo, tunaendelea kama hivyo, naendelea kuchuja kama hivyo. Ni ajira, vitu hivi unaweza ukavifanya ukiwa nyumbani kwako kabisa, ila kwa vipimo zaidi au maelezo zaidi unaweza ukanitafuta WhatsApp au ukanunua kitabu chetu cha usindikaji ukatumiwa kwa WhatsApp ukajifunza vitu vingi zaidi vya usindikaji, ungalishe, tomato paste, tomato sauce kama hii, pilipili, usindikaji wa pilipili hivyo. Hapa ninakwenda kupima kiasi cha rojo la nyanya ambayo tumeipata. Ndio nakwenda kupima hapa kiasi gani rojo la nyanya tumelipata. Nikishapima hapa ili niweze kuweka vipimo vingine vya viungo, niweze kujua naweka vipimo aina kiasi gani. Naona hapa nakwenda kuweka kwenye sufuria yangu.
Kisha nainjika jikoni kama hapo unavyoona. Nitawasha kwa moto wa wastani, nitaichemsha kwa muda mrefu zaidi. Nitaichemsha kwa muda kidogo. Mimi nitumia gesi, sio lazima utumie gesi, unaweza kutumia mkaa au unaweza kutumia kuni, ni wewe unavyoamua. Ni rojo letu kama hilo unavyoliona hapo limeshaanza kurojoka safi kabisa. Kama una kifaa cha kupima uzito, unahitaji uzito gani wa tomato yako, ni wewe tu, ila mimi nilikuwa natumia mkono nani tu kuangalia tu uzito huu unafaa. Kwa hiyo nilichemsha muda mrefu sana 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 sana. Nilikuwa sijaweka kiungo chochote hapa. Nilikuwa sijaweka kiungo chochote. Sasa baada ya hapa nitaandaa kitambaa cheupe kipya kizuri kabisa. Nitaweka pilipili manga, nitaweka tangawizi, viungo mbalimbali humo na vitunguu maji, nitakatakata, nitaunganisha humo, nitakwenda kuweka kwenye ule mchanganyiko wetu ili uweze kuacha harufu au ile aroma mzuri kwenye tomato sauce yetu au sosi yetu ya nyanya. Ni hiki hapo kitambaa unakiacha kinachemka mle na hivyo vitu vingine vyote vimechanganyika mle, basi hiyo harufu ndo inakuwa fantastic mzuri kabisa. Kwa hiyo kama hapo unavyoona inazidi kuchemka na mimi nazidi kuipima uzito kwa kutumia hicho kijiko changu na kuigeuza geuza. Nadhani unaiona inavyozidi kupungua, kwa sababu ukiipika kiasi kile ambacho umekipata huwa inapungua mara mbili. Yaani mfano umetengeneza lita 4, lile ni shila tena. Tushazoea ubuyu. Tunatengeneza lita 4 ile rojo, basi utapata lita 2. Hapo naongeza sukari kama unavyoona hivyo, nimeongeza sukari kama vijiko vitatu hivi vya chakula. Kwa hiyo baada ya kuongeza sukari ninaendelea kukoroga kama hivyo unavyoona. Ni moshi tu hapa, unaweza usione vizuri. Umeona? Ni moshi, pana moshi hapa. Kwa hiyo kama hapa sasa nikupe maelezo ya kina. Niliacha muda mrefu sana, ilivyopoa nikaosha chupa zangu kwa maji ya moto, kisha nikaanza kupaki kama hivyo unavyoona hapo. Nilipaki kwenye chupa zangu ili niweze kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatengeneza hii ukiwa nyumbani kwako, aidha kwa matumizi ya nyumbani kwako, aidha kwa matumizi mengine yote ambayo wewe unayahitaji. Kwa hiyo nikaanza kupaki hizi chupa, niliziosha kwa maji ya moto au ya vuguvugu, alafu kisha nikaanza kupaki tomato yangu kama hivyo. Nimekuonyesha sample tu, chupa kadhaa tu kama 4 hivi, ili sample uweze kujua tu kitu gani ambacho kinafanyika kwenye tomato paste. Na ni maoni ya wanafunzi wengi, mwalimu tupe video ya jinsi ya kutengeneza tomato paste. Na wewe kama una maoni utaachia hapo kwenye description, sisi tutafanyia kazi kuhusu vitu gani mnahitaji tuvifanye Sunrise, sisi tutaifanyia kazi hilo. Kwa hiyo kama hapo hivyo unavyoona, naendelea kuweka kwenye vifungashio vyangu kama unavyoona hapo, naenda kuweka kwenye vifungashio vyangu safi kabisa hivyo. Usijali, unaweza ukajifunza kwa online, kwa WhatsApp. Kama YouTube mpata idea, WhatsApp unaweza ukaongeza idea na ukatengeneza, ukawa mzalishaji mzuri sana wa tomato na ukauza na ukajipatia kipato. Ujasiriamali ni ajira, ni wewe tu jinsi unavyoamua uwe vipi au vile unavyofikiria. Wanasema ukiona mambo hayaendi, badili jinsi unavyofikiria. Labda unaamini uko sahihi, kumbe hauko sahihi. Aya, nakwenda kuweka lakil au sealed hapo juu. Nadhani umeziona zote, nimeweka sealed hapo na hii kama hivyo, na kuonyesha tena hii karatasi niliivalisha hapo, kisha nikachemsha maji yangu ya moto, kisha nikaenda kutumbukiza mle, alafu hapo juu inajifinya kama hivyo. Sio video ndefu sana, ila nadhani umeelewa hapo. Zipo video, zipo kwenye description, kwenye hapo utaingia kwenye playlist ya pilipili utakuta jinsi ya kuweka hiyo sealed. Kwa hiyo hivyo ninazamisha hapo hapo juu inajifunga hiyo sealed vizuri kabisa. Baada ya hapo niliandaa lebo zangu ambazo niliziprint. Baada ya hapo naziandaa, nazikata, kisha nakwenda kuweka hiyo lebo yangu kwenye ile tomato paste yangu. Kwa kama hivyo nimeziita Sunrise Tomato Sauce. Nadhani unafahamu channel yetu ni Sunrise na kampuni yetu ni Sunrise, ujasiriamali ni ajira. Kwa hiyo hivyo kama unavyoona hapo tunaendelea. Tukiwa tunaendelea hivyo tunakwenda kuweka lebo kwenye hii tomato yangu. Hapa nimegandua hii lebo, so unajua hizi lebo ni zile sticker paper, naenda kuweka hapa ili niweze kupeleka sokoni ikiwa na lebo na juu imefungwa. Watu wanaamini wewe kufanya hivyo, wewe ni mtu serious kabisa.
Serious kabisa kwenye hii biashara. Kwa hiyo tu ni kusii, kama unahitaji kujifunza usisite kunitafuta. Namba yangu ni hiyo inayotembea hapo. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Kwa hiyo ni hivyo, unaona kama hapo hivyo, na kwenda kuibana, kuweka lebo safi kabisa, tayari kwa kupeleka sokoni. Ni hivyo, nadhani unaona hapo. Kwa tomato sauce yetu imetokea vizuri sana, fantastic, na imani watu wengi wamependa hili somo. Kama umependa, hebu toa comment hapo chini. Hiyo ndo tomato sauce yetu mzuri sana, ni mzuri kwa chakula cha kawaida, vyakula vyovyote kama tomato paste zingine za Red Gold au kampuni zingine. Asante sana, nikutakie siku njema. Bye bye. Naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira.